Sababu amezungumzia changamoto ambazo wanapitia kama wahudumu wa afya pale nyanjani wakati wa kutoa hamasisho. Mojawapo anasema ni ile language barrier, kwamba unafika pale mtu haelewi Kiswahili wala Kiingereza na labda anajua tu lugha ya mama, kwa hivyo pale inabidi unajukumika. Daktari anasema ni muhimu au kwa sababu ambayo waliweza kuprioritize measles and typhoid ni kwa sababu ya jinsi ambavyo magonjwa haya yanaambukizwa. Sasa pale hospitalini, wakati ambapo wazazi wanakuja na watoto wao ili waweze kupata chanjo hii, hali inakuwa vipi? Labda iwapo unaweza kutueleza a typical vaccination day pale hospitalini inakuwa ya aina gani?
Okay, kawaida usually during ile time wanakuja clinic, there's quite a number of people when wanakuja clinic and we do the measles vaccine. And now that we are introducing the typhoid vaccine, kuna a bit of hesitation, but now with creating awareness, tunaweza ku create awareness and now people are coming. Among the challenges enye pia we alipitia, one of them is social media. So when people are coming, because some of them wakiwa shule, they were saying wasipate, but most of them walikuwa wanaletwa kwetu hospitali Karen, hapo Karen Hospital wanaletwa, but they would ask you, "Nimeona hii kitu kwa social media, anasema tusipewe watoto wetu." So you just like unawa create awareness before and then watakuja with time. Yeah.
Tuzungumzie jinsi ambavyo mnaweka